Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana has_billion wanakuambia kwamba hakuna kulala. Maisha ya wana WCB kuanzia the big boss Lion himself, namzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia wasanii wote ambao wanapatikana chini ya usimamizi wa recording label ya WCB, wote wanakuambia hakuna kulala. Siku ya jana usiku tulipata airtime ya kuweza kuona kile ambacho kilikuwa kinaendelea Hyatt Regency, ambapo Romy Jons ama RJ the DJ, kaka yake na Diamond Platnumz, alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini pia alikuwa anaenjoy maisha kwa kulaunch albamu yake ambayo ilikuwa tayari imekamilika, na kamua pia kutengeneza party kwa ajili ya kuifanyia uzinduzi kwa lugha nyingine live, na ni kitu ambacho pia aliweza kukifanya kwa siku ya jana. Sasa bwana, unaambiwa jana mara baada ya kuweza kukamilisha swala la album launch ambayo ilikuwa inaendelea maeneo ya Hyatt Regency jijini Dar es Salaam, walitoka pale straight na kwenda kwenye sherehe ambayo ilikuwa ni ya mwanafamilia wa WCB, na walipata pia airtime ya kuweza kwenda na kufika pale, japo ilikuwa ni majira ya usiku sana sana sana, na unaambiwa ilikuwa ni around saa 8 na madakika kuelekea saa 9. Wao ndo waliweza kutoka maeneo ya hotelini pale na kuelekea kwenye hiyo sherehe ambayo ilikuwa inafanyika. Sasa mwana Bilioni, unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo hawa tunaposema kwamba hakuna kulala, basi msemo unakuwa unaleta logic 100%, kama sio 100% basi itakuwa inakaribia na 100%. Amemaliza issue ambayo ilikuwa inaendelea pale ya kuweza kwenda kusherehekea party ya kakake Romy Jons, akakamilisha hiyo, akaenda straight pia mpaka moja kwa moja kwa shabiki ama mwanafamilia wa WCB, ambaye of course nadhani kwa wale ambao wamekuwa ni karibu ama mna ukaribu sana na Diamond, mnaweza mkawa mnafahamu anaitwa Isa Azam. Sasa mara baada ya kuweza kukamilisha swala la Isa Azam, amepata pia time ya kuweza leo kuposti video ambayo inatuonyesha kwamba alikuwa yuko location anashuti video, na kwenye kushuti video hapo ndipo ambapo mizengo imeanza. Kaonekana yuko na kipikipiki ambacho kama labda hujapata time ya kuweza kutazama, hebu tukitazame kwanza pamoja. Kipikipiki chenyewe ndo hiki hapa.
Hi. Hi.
Yes, unaweza kuwa unaona ni kwa namna gani ambavyo amepambana na kuonesha namna ambavyo ana hustle kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tunaweza tukaona baadhi ya video ambazo nadhani pia umezitazama mwanzoni kabisa mwa hii video ambazo zilikuwa zinaonesha namna ambavyo alikuwa anafanya production kwa njia tofauti. Tumezoea mara nyingi studio mtu akienda keyboard inamaliza kila kitu, especially kwenye msemo ule wa Comic Slicer. Unakuta kwamba Raiza anakuwa anafanya production kubwa kwa kutumia tu vifaa bila kuhusisha masuala ya ngoma zile zenyewe zenyewe, mara kuita sijui baikoko wenyewe wenyewe, kuita watu wengine ambao anakuwa anafanya live band. Mara nyingi tumeona inakuwa sio hivyo. Sasa hii imekuwa ni jambo la kipekee sana kuweza kumwona anafanya production kama hizi ambazo nadhani kwa Tanzania wanaofanya hivi sijaona production nyingi ambazo nazionaga mimi kwa upande wangu ni zile ambazo tunaingia studio tunakutana na mtu wa production anafanya production vizuri, anamaliza kila kitu kwa huo mfumo, lakini ile kwenda live kama ambacho nakiona hapa imekuwa ni jambo la kitofauti kabisa kabisa, na imekuwa ni gumzo, imekuwa ni big story ambayo imenifanya pia nikusogezea hii story uweze kuiona na wewe. Of course, hiyo ndo hali halisi ambayo inaendelea kwa social media platforms. Diamond Platnumz kuonekana mtaani akiwa anaendesha kiboda boda. Mimi wacha ni kuache na hii video pia ukaitazame kama hujaitazama vizuri ama kama huja concentrate nayo ili uweze kuona hali halisi ilivyo. Check this.
Do some magic shit, trust me. You don't know, you know how we do it. Tatos! Are you Liza, what up?
Mwana Has_billion, mimi nina uhakika fika ya kwamba umetazama video vizuri, lakini pia umeelewa kile ambacho kinaendelea. Hiyo ni moja kati ya advertisement ya kile ambacho amekifanya. Ameonekana kwenye pikipiki, lakini pia ameonekana akiwa anafanya mambo yote haya ambayo ameyatazama, lakini pia ni kiashiria cha kwamba huenda Diamond Platnumz anashuti video nyingine, ama huenda moja kati ya watu ambao wako chini ya usimamizi wa WCB wakawa wako wanatengeneza ama wanashuti video kwa ajili ya hapo baadaye. Yangu kazi ilikuwa ni hiyo. Nadhani ni time njema kukuacha, then tukutane baadaye kwa ajili ya update nyingine tena. I'm out.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu I say. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu I say.